Wakati tunazungumza ya Stars ambao hii leo wanakwenda kutupa karata yao ya kwanza kufuzu AFCON ya 2025. Jana kulikuwa na taarifa rasmi ya Azam FC kuvunja mkataba ama kufikia makubaliano ya pande zote mbili dhidi ya aliyekuwa kocha wao Yusuf Dabo pamoja na wasaidizi wake. Sababu kubwa hasa za kuvunja mkataba ama kufikia makubaliano ya pande zote mbili kwa mujibu wa Hashim Ibwe ni mechi 4 za mwisho, ikiwa ni michezo miwili ya ngao ya jamii, michezo miwili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio sababu hasa ya kuvunja mkataba ama kufikia makubaliano ya pande zote mbili.
Bwana Ibwe ndo kayasema hayo.
Kwa mujibu wa Hashim Ibwe. Yes. Kwa mujibu wa Hashim Ibwe.
Mechi nne. Kwa hiyo tukianza za
Mechi mbili za ngao ya jamii, ambapo mechi ya kwanza walitakata ushindi wa magoli 5-2 dhidi ya Wanamangush Coastal Union, lakini mechi ya pili walipoteza mechi ya fainali dhidi ya wananchi Young Africans magoli 4-1. Lakini tukija kwenye mechi mbili za ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa ni hatua ya awali, mechi ya kwanza walitakata ushindi wa goli 1-0 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi hapa hapa Tanzania, lakini mechi ya pili wakipoteza kwa magoli 2-0 pale nchini Rwanda. Jumla inakuwa ni mechi 4, mbili za ngao ya jamii, mbili za hatua ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio sababu kubwa ama 100% ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili, ikiwa ni tumemwona sasa Azam akishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya miaka kadhaa kupita. Lakini pia nafasi ya pili kama ambavyo tumezungumza, makocha wengi wanakuja wanaondoka, wengi wanakuja wanaondoka, lakini Azam ni nafasi ya tatu ndio ambayo amekuwa akishika. Yusuf Dabo mwaka mmoja, nafasi ya pili, wamefika fainali ya ngao ya jamii, lakini pia wameshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika hatua za awali, lakini kwa kuwa hakuvuka basi makubaliano yamefikiwa, mkataba umevunjwa.
Kwenye mechi ya Coast, yes, Azam nafikiri hawakuwa na chochote zaidi ya kushinda. Kwenye mechi ya Azam na Yanga ni mechi ambayo kwa sababu kama unakumbuka I think ilikuwa mechi ya mwisho ile. Yanga alifungwa magoli 2-1 kwenye ligi.
2-1 ligi.
Kwa hiyo tulikuwa tunatarajia pia ile mechi ambayo ya fainali ya FA kwa namna yoyote ile labda Azam wangekuja na wangeweza kuleta ushindani, lakini kimizania au kwa katika mtazamo wa kiushindani ni mechi ambayo ilikuwa inaonekana Young Africans walikuwa na nafasi kubwa ya kuwa outclass Azam kutokana na performance ambayo Young Africans walikuwa nayo msimu uliopita na namna ambavyo walikuwa wameenda Young Africans kucheza pre-season kule Afrika Kusini. Lakini ukiangalia hata quality ya wachezaji, yes, hawapishani sana na Azam, lakini Young Africans tayari wao project yao kuna sehemu ilishafika, iko pale juu na timu nyingine ndo zinafata. Kwa hiyo kwa hayo mazingira, kwa namna yoyote ulikuwa unatarajia kuona kuna kitu kikubwa bado Young Africans wangeweza kukipata mbele ya Azam. Nafikiri labda kitu kibaya kuliko yote kwenye ile mechi ni Dabo kuanza na back 3 kama unakumbuka, na ikamfanya apoteze ile mechi kwa kuconcede idadi kubwa ya magoli 4-1. Ni mechi ambayo nafikiri hata Azam wao na mabosi pamoja na wachezaji, ilikuwa ni mechi ambayo iliwaweka zaidi kwenye nafasi mbaya na kuonekana kwamba Azam hawawezi tena kucompete dhidi ya standard ya Young Africans. Na ni mechi ambayo huenda labda Young Africans wangekuwa makini zingeweza kuwa goli 5 mpaka 6 ile mechi, kwa sababu pia Yanga walitengeneza nafasi nyingi ambazo pia hawakuzitumia kwa ufasaha wa 100%. Sasa ukitoka hapo, siku chache baadaye wanaenda kucheza na APR, wanashinda, lakini sio convincing. Yani hawajashinda ule ushindi wa kuwashawishi Watanzania pamoja na mabosi, kwa sababu ni mechi ambayo Azam walipata goli moja la penalti dhidi ya APR. Lakini ukijaribu, unajua kwenye football kuna kitu kinaitwa optimal performance. Ni pale ambapo tunasema timu imefika kwenye kiwango cha juu, lakini Ili timu iweze kufika kwenye kiwango cha juu, kwenye optimal performance, huwa mara nyingi tunaangalia vitu vifuatavyo. Tunaangalia performance iliyopita, ulifanya nini, alafu tunaangalia current performance, wewe sasa hivi unachezaje, and then ukichukua performance ya sasa na iliyopita inaweza kutusaidia kwa kiasi kikubwa kutafsiri au kudetermine kwamba performance ijayo itakuwaje. Na ndio maana kuna timu inaweza ikashinda, lakini unasema hii kwa hii performance yake hii kwenye performance za mechi zijazo inaweza ikawa ni mbaya kuliko hii. Kwa hata Azam walishinda mchezo wao dhidi ya APR, lakini ukirudi nyuma mechi ya Yanga walikuwa wamecheza vibaya. Kwa hiyo ukichukua vile vitu, hasa ile performance ya APR ya mechi ya kwanza ya pale Chamazi, nafikiri ilikuwa Chamazi, unapata picha kwamba hii mechi inayokuja hii itakuwa mechi nyingine ambayo itakuwa ni ngumu sana. Na yes, tuliona Azam jinsi ambavyo walienda Rwanda, walistruggle sana kwenye ile mechi na wakafungwa magoli mawili kwa bila.
Kwa bila.
Kwa hiyo kama hayo ndio yalikuwa makubaliano kwamba hizi mechi nne zitaamua hatma ya Dabo, manake kuna sehemu Dabo hakuifanya pia kazi yake kwa usahihi, kwamba katika mechi nne alifanikiwa kushinda mechi mbili.
Ndio zitaamua hatma
Alishinda mechi ya Coast na mechi ya APR
Ya mwanzo.
ya mwanzo. Kwa hiyo yes, kwenye jana tulikuwa tunazungumzia huo unawezekana ukawa na upande mwingine wa shilingi, lakini mimi nilikuwa namuona Dabo ni kocha ambaye kama Azam wangemvumilia, wangempa project ya muda mrefu, labda kuna kitu hapo katikati tungeweza kukiona, lakini kwa sababu ile ni taasisi na inajaribu kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaimprove kila siku, kuna sehemu unaweza ukawaelewa. Lakini swala la msingi, wamekuja makocha wengi pale Azam, na sasa hivi nimeona kuna taarifa pia ya Ibenge, huenda akawa kocha wa, yani Azam wanatamani pia wampate Ibenge ili aweze kuwasaidia, kwa sababu Ibenge, nafikiri Ibenge ndo aliwapa ubingwa. Yes. Kwa hiyo wanataka kuona pia Ibenge anaweza akaja vipi na akawasaidia kwenye kuweza kupata ule ubingwa.
Si tunasubiri tu kuona, kwa maana kwa mujibu wa Hashim Ibwe kwamba maombi ni mengi, lakini mchakato wa kuendelea kusaka kocha mpya, amesema mpaka sasa mchujo umebakiwa na makocha 4 tu kati ya wengi ambao walituma maombi yao. Kwa hiyo sisi tunasubiri tuone nani ambaye atatangazwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Azam FC.